Alaikum. Habari za jioni, kina dada, kina kaka, ndugu zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena niko hapa na leo naenda kuzungumzia somo zuri sana. Naenda kuzungumzia kuhusu dawa inaitwa Mwaltea, ama kwa jina lingine inajulikana Mwaltiti. Hii dawa ya Mwaltea ama huu unga wa Mwaltea hutumika kuwaita malaika wazuri katika nyumba, pamoja na kuongeza uwezo wa mtu wa kiroho ama kuona mambo yaliyo rohoni. Kwa mfano kuna siri fulani kuhusu mtu fulani. Pengine ni mke, unataka kujua pengine bwanako ana siri gani, ama we ni mume. Unaona mke wako kuna siri anakuficha na unataka kuijua. Unataka kujua, kinachotakiwa ni kutumia unga huu huku ukifanya manuizo maalum. Na dawa hii unaenda kufanya, utaichukua uifanye manuizo, na wakati ambao unatakikana utumie dawa hii ni wakati wa usiku wa manane. Usiku wa manane unachukua dawa hii, unaiweka kwenye chombo chako, unaichoma na unainuiza kwa manuizo. Na unapoenda kulala utaonyeshwa siri nyingi sana kuhusu ile jambo ambalo utakao umelinuia. Na hizi utaletewa kupitia kwa ndoto. Na dawa hii pia hukupa uwezo wa kung'amua mahali vitu vilipo. Mara mingi vitu ambavyo vimepotea, pengine kuna vitu vimepotea na hujui pale vilipo. Unapotumia dawa hii itaweza kupatia ule uwezo wa kujua pale hivi vitu vimejificha. Ama kwa mfano pengine wewe unaishi hapa na familia yako inaishi sehemu nyingine, ama mke wako anaishi hapa, bwana anaishi sehemu nyingine. Dawa hii iko na uwezo wa kujua mambo ambayo yanaendelea ile sehemu. Unataka kujua pengine kunaendelea vipi, ama familia yako inaendelea namna gani. Sasa ukitumia dawa hii ina uwezo wa kufanya wewe kujua jambo ambalo linaendelea ule upande mwingine. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kuwa kwanza unanuiza hiyo dawa, ukishainuiza dawa unaichoma, na hiyo ni usiku, kabla hujaenda kulala. Na wakati unapoenda kulala unaletewa majibu katika ndoto. Kwa hivyo ni hayo tu, na nashukuru. Na ikiwa kutakuwa kuna maswali ama kutakuwa na critics, naomba pia mniulize. Wale ambao mtakuwa pia mjaelewa pia mnaruhusiwa kuniuliza kwenye comment, nitajibu maswali yote. Kwa hivyo ni hayo tu, nashukuru, shukran, jioni njema, asanteni.